Yesu. Mimi na wewe mabalozi wa Yesu.
Lakini lina thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi laiti Yesu angelikuwa kama sisi tulivyo, msamaha tungeupata wapi? Wokovu tungeupata wapi? Ushindi tungeupata wapi? Lakini Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu wa msamaha. Yeye anasema ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya msamaha kuna nguvu, ndani ya msamaha kuna uweza, ndani ya msamaha kunako uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukawa umetenda dhambi nyingi sana, unaweza ukawa umewakosea watu sana, ushawishiki hata kusogea mbele za Mungu ukamwambia Baba, ninaomba rehema, kwa sababu unajiona umesongwa na dhambi, moyo wako umefungwa na dhambi. Haleluya, haleluya. Unauona mzigo ndani ya moyo fulani, nimemtukana fulani, nimemsengenya fulani, nimemsema fulani, nimemfanya hivi, mchungaji nimemsema, mzee wa kanisa nimemsema. Bwana Yesu asifiwe. Unaona uzito wa dhambi ndani ya moyo wako, lakini leo nataka nikwambie, Yesu hazitazami dhambi ulizo nazo, anautazama moyo wako. Unakiri kwa kiasi gani? Umeamini kwa kiasi gani kwenye kukiri? Mtu aliyezama kwenye dhambi asimame kwa miguu miwili aseme, Baba, ninasimama, ninaomba toba, ninaomba rehema. Haleluya! Kwa dhambi zako zisikutie mashaka, zisikupe wasiwasi, ukaona kama Yesu hata kusamehe, ukaona kama Mungu hata kusikia, ukaona kama huwezi kuwa mwema tena machoni pa Mungu hata kwa wanadamu. Kuna watu walikuwa na dhambi, kuna watu walizitenda dhambi, kuna manabii walipita kwenye dhambi, kuna watumishi wa Mungu walipita kwenye dhambi. Sauli alifikia wakati wa kuua. Haleluya! Lakini Mungu wetu ni Mungu anayebadilisha. Mungu wetu ni Mungu anayebadilisha, ndizo kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tusome pamoja kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 36 mpaka ule wa 50. Luka 7:36 mpaka 50. Biblia inasema maneno yafuatayo: Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Bwana Yesu asifiwe. Farisayo huyu ni Simoni Petro. Simoni Petro akaandaa chakula. Simoni Petro tunamjua ni mtu aliyekuwa anamjua Yesu vizuri, ni mtu aliyekuwa anatembea na Yesu sawasawa, ni mtu ambaye alikuwa ni mdadisi, ni mtu aliyetaka kujua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya karamu, akamwalika Yesu.
Yesu akaenda kwa Simoni Petro Mfarisayo. Bwana asifiwe sana. 37 inasema, natazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, aliyekuwa mwenye dhambi, aliyefanya kila aina ya ukahaba, aliyefanya kila aina ya wizi, aliyefanya kila aina ya dhambi, alikuwa katika mji ule. Halo, halo, katika mji ule ambao Yesu amealikwa, huyu mwanamke Biblia inasema aliyekuwa mwenye dhambi, hajasema aliyekuwa mtakatifu, hajasema aliyekuwa anaomba, hajasema aliyekuwa anafunga, hajasema aliyekuwa anasoma Biblia, inasema aliyekuwa ni mwenye dhambi. Haleluya, haleluya. Mwanamke huyu maisha yake yalikuwa ni ya dhambi. Bwana apewe sifa. Lakini Biblia inasema, ile 37 inaendelea kusema, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Mtu anaanza kujiandaa kwenda kutubu. Mtu anaanza kutengeneza mazingira ya kwenda kujisafisha mbele za Bwana. Kwa hiyo mama huyu haikujalisha, taifa linamjua ni mdhambi, taifa linamjua ni mtenda dhambi, watu wanamjua ni mlevi, watu wanamjua ni mzinzi, watu wanamjua ni kahaba, watu wanamjua ni malaya. Lakini alipopata taarifa akasikia, oh, kuna mtu mmoja ambaye anasamehe, anakusafisha tena, atakufanya kuwa mpya. Akachukua chupa yenye marimari na marhamu, mafuta malaini, mafuta mazuri, mafuta ya kupendeza. Haleluya, haleluya. Nataka nikuonyeshe mazingira ya kujiandaa kutubu. Usisogee kwenye madhabahu mikono mitupu na kwenda kuomba toba. Tafuta kitu, tafuta sadaka, shika kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaelewa ninachotaka kuambia ni kitu gani. Tutafika. Anasema 38, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguuni miguu machozi yake na kuipangusha kwa nywele za kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaanza kutengeneza mazingira. Biblia inasema aliposogea hakuanza tu kusema Yesu nisamehe, hakuanza kusema tu mimi ni mdhambi nimekuja. Biblia inasema akaanza kulia. Unajisikia uchungu kwa sababu una mzigo umekaa kwenye kifua. Abudu pamoja nami. Siri ya machozi haya wewe wajua, siri ya machozi haya wewe wajimba, siri ya machozi haya wewe wajua, siri ya machozi haya wewe wajua, siri ya mizigo yangu wewe wajua. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu ambao wewe umeufanya kuwa maalumu kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Ninakusihi Bwana, kila roho Iliyosimama kinyume na masomo yangu, kinyume na ufahamu wangu, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitajikabidhi mikononi mwako, mikononi mwako, unirehemu na kunisamehe dhambi zote nilizozifanya, ikiwa ni kwa kuwaza, ikiwa ni kwa kutenda, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Kaa kimya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, wamekiri, wamesema ya kwamba kila roho chafu iliyosimama kinyume na maisha yao iondoke ndani yao, iondoke ndani yao, iondoke ndani yao, iondoke ndani yao, iondoke ndani yao. Ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto. Haya wawezeka, haya wawezeka. Kila roho chafu, kila roho chafu iliyokaa kinyume na maisha yako, iliyokaa kinyume na maisha yako, roho iliyokamata ufahamu, roho iliyo toka, toka, come out, come out, come out, come out. Natangaza msiba, natangaza msiba, natangaza msiba, roho ya jeuri, roho ya kiburi, roho ya kisasi, natangaza msiba kwenye ulimwengu wa roho. Toka achia, toka achia, toka achia. Fahamu zake nazifungua, fahamu zake nazifungua kwenye ulimwengu wa roho. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila makafara yaliyowekwa, kila makafara yaliyowekwa kwa ajili ya maisha yako na yavunja, na yavunja. Kila madhabahu iliyojengwa kinyume na mapenzi ya Mungu navunja, navunja, navunja. Pokea roho ya msamaha, pokea roho ya msamaha, pokea roho ya kusamehewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 wewe kuzimu, wewe kuzimu uliyeshikilia maisha ya mtoto huyu ametolewa. Waka moto hapo ulipo, waka moto hapo ulipo, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Haya moto ardhini, haya moto ardhini, haya moto ardhini, haya moto ardhini. Kila vifungo vilivyofungwa kwenye ulimwengu wa roho, achia maisha yake, achia maisha yake, toka kwenye miguu, toka kwenye miguu, haya, toka kwenye tumbo, toka, toka, pepo kifafa, toka, toka, pepo ufahamu, umefunga fahamu zake, fahamu zake za shuleni, toka. Umesema kwa neno lako Mungu, hawatakuwa mkia bali watakuwa vichwa. Haya, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto. Pokea moto, pokea moto, pokea moto. Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha. Uzima unaingia, huo unaingia, huo unaingia, huo unaingia, huo unaingia kwenye mapafu, unaingia huo, unaingia huo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakutakasa kwa damu ya Yesu, ninakutakasa kwa damu ya Yesu. Kila fahamu zilizofungwa, kila fahamu zilizofungwa kwenye ulimwengu za magonjwa.